Spika wa Bunge, Mheshimiwa Jaji Mkuu, vyombo vya ulinzi na usalama na ndugu zangu viongozi, salamu alaikum. Kwa upande wangu Mheshimiwa, naona viongozi wameshasema, wameshampa ushauri mzuri. Kwa hiyo kwangu mimi nimpongeze tu kwa kuteuliwa tena katika nafasi hii. Waswahili wanasema imani huzaa imani. Ni imani uliyoionyesha katika utendaji wako ndio imempa imani tena Mheshimiwa Rais akuchague tena. Kwa hiyo ni mategemeo yangu, matarajio yangu kwamba imani hii itaendelea, na kama walivyosema wengine, wewe unazunguka kote ndani ya serikali nzima, vyombo vyote vitatu vya dola. Kwa hiyo mimi nikutakie kazi njema, na kama walivyosema wengine, kukupa ushirikiano pale utakapohitajika. Asante sana, asante sana Mheshimiwa Rais.
Asante sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, kabla sijakukaribisha, naomba pia utambue uwepo wa Mkuu wa Mkoa wa Dodoma Dr. Binilith Mahenge, tuko naye hapa. Asante sana, ndio mwenyeji wetu hapa. Lakini pia Mheshimiwa Rais, naomba pia utambue uwepo wa waheshimiwa makatibu wakuu, naomba msimame mliopo. Makatibu wakuu wako hapa, asante sana, nashukuru sana. Wako pia viongozi, nilisema awali, tunaye gavana, tunaye DPP, namuona, na watendaji wengine wakuu wa taasisi za serikali. Mheshimiwa Rais, baada ya hayo, kama itakupendeza, basi nikukaribishe uweze kuzungumza na viongozi hawa na Watanzania ambao wanafuatilia tukio hili kupitia vyombo vya habari. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Naona viongozi wameshasema.
Mheshimiwa Samia, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Jaji Mkuu, Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi, Mheshimiwa wote mlioko hapa pamoja na Mheshimiwa aliyemaliza kuapa sasa hivi, Mwanasheria Mkuu wa Serikali, na ndugu viongozi wote, itoshe tu kusema itifaki imezingatiwa. Na mimi niungane na wenzangu waliotangulia kupongeza na kupongeza kwa kuchaguliwa tena kwa mara ya pili kuwa mwanasheria mkuu wa serikali. Wenzangu waliotangulia wameeleza majukumu makubwa ulionayo, kila mahali upo, na tulifikiri kwamba utatusaidia zaidi. Kwa hiyo na mimi nakupongeza sana, lakini kikubwa ukamtangulize Mungu katika jukumu lako, kwa sababu ni jukumu kubwa. Watanzania wanapenda kuona mafanikio mengi kupitia ofisi yako. Watanzania wasingependa kuona kesi za serikali kila mara zinashindwa, na wakati mwanasheria mkuu wa serikali yupo mwenye qualification nzuri, ni profesa by profession, amefanya kazi hata kwenye jumuiya za kimataifa. Nina uhakika Watanzania wenzangu na hasa maskini waliozungumzwa na profesa jaji mkuu watapenda waone kesi zinazopelekwa mahakamani Zinazohusu serikali na zinazohusu mali zao zinatetewa kwa haraka na zinapata ufumbuzi mapema. Kwa hiyo aliyekupa pole na mimi nakupa pole hivyo hivyo, kwamba ukajipange kweli kweli na ukajipange kweli kweli na ukaisimamie vizuri ofisi yako, ili yale yanayohusu masilahi makubwa ya Watanzania ukayashughulikie kikamilifu, kwa sababu kazi ni dhamana, na dhamana hii sisi tumekupa kwa niaba ya Watanzania. Katika kipindi chako cha mwanzo ulijitahidi, umefanya kazi vizuri, na ndiyo maana tumekupa tena ukaifanye kazi hiyo vizuri zaidi. Kwa hiyo tunakupongeza na kukupa pole, lakini kikubwa ukamtangulize Mungu katika majukumu yako. Nina uhakika uwezo unao na Mungu yupo, utafanya makubwa zaidi. Kikubwa na kutakia mafanikio mema. La mwisho kabisa, ndugu zangu viongozi, niliona nilizungumza hili kwamba watendaji ndani ya serikali,